Na hatutaki vile nilianza kuchanganya maneno ya kanisa na mambo ya siasa. We don't want. Maendeleo sawa, lakini politics hii ya kubishana, ya kushindana, ya kufanya, we don't want those things in church. Mwenye anataka kupiga kelele aende pale kwa soko akapiganie kelele huko. Although also that is a useless way of doing politics. Ama namna gani? Watu wanatusumbua hapa, sijui nani ataserve term ngapi, sijui nani ako na term ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision. Bana tisha tisha hata na hujui mambo ya kesho, hata wewe hujui utakuwa wapi. Au unatisha watu hapa kama wewe sijui ni nani. Si namna hiyo? Hata sijui nini nini. Sasa Mungu akisema William Ruto ataserve 10 years, utafanya nini? Utadu? Kuna kitu utafanya? Ama namna gani? Nilisikia wakisema hapa two term, hapa tu nimesema two term, two term. Nikasema sasa hakuna mtu hata ametuma hao wanasema two term. Si ni Mungu amewatuma jameni? Yeah, so watupatie break. You don't have to agree with your leader all the time. You can have different opinion, but you must pray for them to succeed. Only a fool prays for their president, for their leader, for their country to fail. Ati kuna watu wanaombea Kenya ichomeke, sijui kutakuwa na mapigano, kutakuwa na nini, how? And we want to say without fear of contradiction, Kenya will not fail. We want to say without fear of contradiction, we have learned very painful lessons in the past. What happens when a country degenerates into violence, negative ethnicity? You can easily destroy a country through recklessness, divisive talks, tribal and just burning the country through rhetoric that is leading us to nowhere. So we want to pray for our leaders, those in government, those in the opposition. We must love Kenya enough to pray for it and to pray for its prosperity now and in the future. Siwezi sema ati mimi kwa sababu mimi siko pale, wacha Kenya ichomeke. Ama nisipopata kile natafuta huko, wacha Kenya ichomeke. It's not right. It is wrong. Kenya must prosper, whether I get what I'm looking for or I don't get, because Kenya is bigger than all of us. Ama nyinyi, unajua nimeona watu wanaongea mambo mengi huko nje. Tunaongea mambo mengi huko nje. Na unajua Biblia iko na maneno mazuri, inatufunza. Kuna watu Biblia inasema ni watu wakumbavu. Mkumbavu wa kwanza ni mtu ambaye anasema hakuna Mungu. Si ni kweli? That's what the Bible says in Psalms. That a fool says in his heart that there is no God. Si namna hiyo? Alafu kuna wakumbavu wengine, Biblia inasema wale wanajenga nyumba juu ya mchanga. Badala ya kujenga juu ya mwamba, wanajenga nyumba juu ya mchanga. Si Biblia inasema ni wakumbavu? Wakumbavu si wapumbavu? So wapumbavu ni wengi. Na iko wakumbavu wengine. And I dare say, only a stupid person prays for their president, for their leader to fail. Ni mtu kumbavu ule anaombea kiongozi wake asifaulu. Because there can only be one leader at a time. Tomorrow there will be another leader. Yesterday there was another leader. You must pray for your leaders to succeed, because if your leader succeeds, the people will succeed. If your leader fails, the people will fail. Ama namna gani jameni? Ni kweli si kweli?
Pray for your member of parliament. Pray for your MCA, the one you have now. Pray for your governor. Pray for everybody. If they are not good enough, you'll have a chance to elect another person in future. But the people you have now, pray for them to succeed. And it is unpatriotic for anybody to pray that Kenya or its leader will fail. Because if our country fails, it is all of us who will fail.